Tunaimba? Kwa nini tunashangilia? Tunashangilia kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekifanya maishani mwetu. Haleluya. Asingezaliwa Yesu, usingepata wokovu. Sema amen. Haleluya. Kwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, sisi tumekombolewa. Haleluya. Kusudi la Mungu, kusudi la Mungu kumtuma Yesu kuja kuzaliwa ilikuwa ni ili aje amkomboe mwanadamu ambaye alikuwa katika mateso. Leo hii tunashangilia kwa sababu Yesu ametukomboa, ametuokoa, tumekuwa ni wazima. Leo tumeokoa kwa sababu ya kile ambacho Yesu alikifanya. Haleluya. Amezaliwa kwa ajili yako. Sema amen. Mama mwenzako amezaliwa kwa ajili yako. Mwambie kwa sauti asikie. Mwambie kwa sauti asikie. Bwana asifiwe sana. Yesu akaja kwa kusudi la kumkomboa mwanadamu. Asingezaliwa, wokovu usingekuwepo. Ni Mungu ambaye ana mamlaka ndani yake. Yeye amejaa sifa tele. Ndio maana wale ambao wanajua kwa nini kile ambacho Mungu amekifanya hawezi kuacha kucheza. Uhai ulio nao, pumzi ulio nao, yeye amekupatia. Haleluya. Na amekuacha akiwa na makusudi, huenda ukabadilika ukamgeukia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa taifa, ni wakati wa Tanzania, vijana, wamama, wazee kumgeukia huyu Yesu ambaye amezaliwa maishani mwetu, ameleta uzima, ameleta baraka, ameleta urejesho, ameleta nguvu, ameleta uwezo. Leo tuko salama ni kwa sababu ya huyu Yesu. Sema Yesu nakupenda. Sema Yesu nakupenda. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Watapita watu wanadharau, wapo wanaocheka, wapo wanaodharau, wapo wanaobeza, lakini hawajui hata pumzi walionao iko mikononi mwa Jehova. Huyu iko mikononi mwa Yesu. Akisema chukua pumzi yake, hata na binadamu utaitwa marehemu. Haleluya! Pumzi ulionayo ni uhai ambao uko mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na unapopumua unapeleka taarifa yako. Ukitoa hewa nje, unampelekea Mungu kile ambacho kimejaa ndani ya moyo wako. Unapoingiza ndani, unaingiza hewa ya Mungu ambayo iko fresh. Haleluya. Kwa taarifa zako mama, taarifa zako binti, ziko mbele za Mungu. Unapopumua, peleka taarifa kwa Mungu. Anajua udhaifu wako, anajua dhambi zako, anajua mateso yako, anajua shida yako, anajua raha zako. Ni Mungu ambaye anakufahamu wewe, na anasema ya kwamba hata kama bado uko ndani ya tumbo la mama yako, yeye alikujua hata kama hujazaliwa. Haleluya kanisa, pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Huyo anasema ya kwamba yeye amekuchora kwenye viganja vya mikono yake. Haleluya, baraka zako ziko mikononi mwake. Sema amen. Haleluya kanisa, acha watu wacheke, acha watu wadharau kwa mnaitwa mlokole, acha kubeze, lakini hawajui ya kwamba ndani yako iko nguvu ambayo imejaa uwezo, iko nguvu ambayo imejaa mamlaka, imejaa uzima, iko ndani yako. Wanaokudharau siku za lolote, wewe mtegemee Jehova Rafa, atakuvusha 2020 kwa 2021. Mauti hautaiona, magonjwa hautayaona. Anasema ya kwamba yeye atakuacha yatima kamwe, atakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Simama, piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Bwana Yesu kwa vigelegele. Hatakuacha. Mwambie mwenzako, Mungu atakuacha. Mwambie Mungu wako atakuacha. Mwambie kwa sauti. Ukiona kwambie mwekee mkono, huenda kuwa na mapepo yameshagandamiza kinywa chake. Haleluya. Mwambie Yesu wako atakuacha. Mwambie amezaliwa kwa ajili yako. Ameleta uzima kwa ajili yako. Ameleta baraka kwa ajili yako. Yeye anasema atakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Huyu Yesu nampenda, sema amen. Haleluya. Wangapi mnampenda Yesu jioni ya leo? Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tena kujifunza maandiko jioni ya leo.
Lakini unapojifunza maandiko, jua kile ambacho Mungu amefanya. Haleluya. Sio kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Watu wengine wanajua kwamba amezaliwa tarehe 25. Tuna ni kumbukumbu tu. Haleluya. Na hizi zimekuwa zikiwachanganya watu mitaani kwamba tarehe hiyo ndio amezaliwa, yenyewe sio hiyo. Ni walipanga tu wakaweka tarehe, yani ya kumkumbuka Kristo. Sema amen. Kuzaliwa kwake. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikueleze jioni ya leo. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alizaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, yani ndani ya zizi, ile cowshed. Ndani ya zizi, cowshed, ndipo alipozaliwa. Kumbuka ya kwamba alipobeba mimba, Mariam alibeba mimba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haikuwa kawaida, ingawa alikuwa ameshachumbiwa. Ni vigumu sana kwa taifa la leo, vijana wa leo, kwa unaweza kumchumbia binti mchumba, binti umemchumbia kama mchumba wako ndo mnapiga muoe, halafu kesho kuambiwa na mimba. Wengi wanatema mzigo, wengi wanaacha kwa sababu ameshavuruga. Lakini angalia Yusufu alikuwa ameshampoza Mariamu, akabeba mimba kwa uwezo Mtakatifu. Malaika alimtokea akamwambia Yusufu, hii mimba sio kawaida. Maana anaweza kuwa na mashaka. Anasema ya kwamba mimi nataka nimteme tu, kwa na bebe mimba, watu wameshamchumbia. Akawa na mawazo kama hayo, ambao vijana wa leo wanaanza kuwa na mawazo kama hayo. Lakini malaika akamtokea akamwambia Yusufu, usiogope, mimba yake hii ni mimba ambayo ni ya nguvu ya Mungu. Amepata mimba kwa uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Hata makofi hamna, unaona? Haleluya. Baada ya Yusufu akiwa na sita sita, waliweka madirisha ndani yake. Baadaye ndio tunamuona sasa imeshakuwa mimba kubwa, ni wakati ajifungua. Lakini huyu Yesu kwa kuwa alikuwa amekuja kuukomboa ulimwengu, alikuwa kuja kuwakomboa watu wa Nyakato, watu wa Kahama, watu wa Shinyanga, watu wa Tanzania. Yesu akazaliwa kuja kuwakomboa, hakuzaliwa kwa njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kuna watu ambao mko mahali hapa, wengine mnanisikia nyumbani mmekaa, mnasikia sauti ya mchungaji mahali hapa, mnasema ya kwamba hamtaki kumpokea Yesu Kristo, anagonga mlango, mnasema nafasi bado, acha kwanza tucheze kwa zamu, acha kwanza tuenjoy, acha tunywe bia kwanza, acha tunywe bangi kwanza, acha tuenjoy maisha haya. Hautaki kupokea Yesu Kristo. Yesu anagonga mlangoni, ndani ya moyo wako anataka ingie, lakini unakuwa mgumu wa kumfungulia mlango. Ngoja nikwambie jioni ya leo, unayesikia sauti hii, mtu wa nchi ya ahadi, mtu wa Nyakato, mtu wa Kahama, unaposikia sauti hii, Yesu anagonga kwenye moyo wako, atakaingia ndani ya moyo wako, afanye makao, afanye makazi ndani ya moyo wako, ondoa dhambi, ondoa udhaifu, ondoa hamu ya ulevi, akae mwenyewe ndani ya moyo wako. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unaweza kusema toka amehubiria sana kuja lini? Mpaka nimezeeka, nina miaka 50, nina miaka 70, wanasema sana kuja. Yesu alikuwa wapi sijamuona? Ngoja nikueleze, maandiko yanasema ya kwamba muda usioudhani, sikiliza, muda usioudhani, yeye mwanadamu utasikia parapanda ikipiga, watakatifu ambao tulikubali kumpokea Yesu tutapaa kwenda kumlaki mawinguni. Oh, haleluya, haleluya. Natamani watu wa nchi ya ahadi, watu wa Kahama, wakati parapanda inapiga, watu kwetu kumlaki Yesu mawinguni, twende kukaa mahali ambako ametuandalia. Na siku zako binadamu zinahesabika. Your days are numbered. Siku zinahesabika. Unaweza kuwa tembea na lingo jioni umejaa kwako vizuri. Ukiangalia mimi ndo mwenyewe hapa, yani kama nzima mimi ndo mimi. Mambo Yesu Yesu hii mtu anapita na fashion. Hakuna mambo Yesu Yesu hapa.
Wako vijana na milegezo, hamna hata hela, mnahangaika tu. Hakuna. Mtampokea Yesu Kristo. Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Mtu wa Nyakato, mtu wa Shinyanga, mtu wa Kahama, mtu wa Kigoma, mtu wa Bukoba, mtu wa Singida, mtu wa Dodoma, mtu wa Injili. Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Anapogonga mlango, mfungulie afanyike makazi ndani ya moyo wako. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya kanisa. Tuna watu wengi sana wanamkataa Yesu, hata elimu hawana, wameshachekechea. Kimwambia soma hapa hawezi. Hawezi. Lakini analinga. Bibi Yesu nini, Yesu nini, Yesu. Hamna hata Yesu, Yesu, Yesu hamna. Yupo kwa ajili yako. Acha kubeza na kudharau. Ipo siku utakumbuka haya maneno ambayo leo tunataka mbele zako. Usipotengeneza, hukumu iko juu yako. Hukumu iko juu yako. Afadhali leo anapozaliwa, azaliwe na wewe upya. Azaliwe ndani yako, azaliwe ndani ya ndoa yako, ndani ya biashara yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya huduma yako, ndani ya moyo yako. Acha Yesu azaliwe leo. Sema amen. Sema amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya kanisa. Yesu amezaliwa. Tunaadhimisha tarehe azaliwa. Sio tarehe 25 kama mshangalie. Mtu anakuza hivi, Yesu ndio tarehe ngapi? Tarehe 25. Hakuna. Hakuna. Mwambie mwenzako hakuna. Mwambie hakuna. Tunaadhimisha tu. Bwana asifiwe sana. Ni kumbukumbu. Lakini hamna mwenye tarehe kamili. Hayupo. Au nabii hana. Hayupo. Yeye mwenyewe anajua tarehe ambayo alizaliwa Mungu mwenyewe. Sisi tunajua kwamba Yesu amezaliwa ndani ya mioyo yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kishajua ndani ya moyo wako, ndio hatunaga woga, hatunaga aibu. Tunaomba kwa imani, tunaimba kwa imani, tunacheza kwa imani, tunaruka kwa imani, maana yeye amefanyika makazi ndani ya mioyo yetu. Sema amen. Maana unaweza kuanza kushangaa shangaa. Haleluya kanisa. Tunashangaa shangaa tunacheza hapa. Huo muziki jamani, jamani mchungaji anacheza jamani anakatika. Piga Daudi acheza Daudi. Paka nguo zikidondoka. Nani ambaye nguo amedondosha hapa nguo leo? Nani amedondosha nguo hapa hata moja? Nani? Nani amedondosha nguo hata moja hapa? Yupo. Kwa hiyo kidondoka hapa mnasikia mchungaji alikuwa kanisani, alikuwa kanisani. Hamna nguo anacheza, mtapata maneno. Lakini bado nasema kwamba unajua kila mwenye pumzi. Nani marehemu hapa? Nani maiti hapa? Maiti msifu Mungu wala mawe. Kila chenye uhai, chenye pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasikia muziki ya dunia, wanaruka ruka wanashangilia. Za Yesu wanameza. Haleluya kanisa. Wanashangaa. Wanasema kanyaga, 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 kanyaga. Wanashangilia. Kanisa la kanyaga shetani hawakanyagi shetani. Hawakanyagi. Nitaona aibu. Mimi kabisa joto, chacha kabisa. Watanionaje jamani? Hey. Fanya hivyo shauri yako. Wewe endelea na mambo yako hapo. Lakini wale ambao wanamjua Kristo, amefanya kitu gani kwenye maisha yao? Ametenda kwenye maisha yao, wana sababu ya kumchezea katika roho na kweli, bila hofu, bila uoga. Sema amen. Na Roho Mtakatifu anatawala ndani yao. Sema amen. Haleluya kanisa. Hakuna haja ya kuogopa. Mtu akienda kulewa kwenye bia, kuna mmoja acha mchungaji, mimi nilikuwa nina baa ya mitaani, vilabu vile vya pombe za kienyeji. Anasema yapenda muziki ule wa kina Katitu. Wengine hamjui muziki ya kina Katitu amekumbukaje? Maana jana walio wa jana tu. Akiweka anasema nacheza jioni mpaka asubuhi na wachezea wanaume tu. Hebu fikiria, shetani anasema anakuwa mtumwa, mtumwa wa dhambi. Mama na heshima yako, baba na heshima yako, unakuwa mtumwa wa dhambi, mtumwa wa ulevi, mtumwa wa uzinzi, mtumwa wa ukahaba. Angalia, mama usikuta wewe wanaume wake, lakini anachezea wanaume muziki ili wake pombe. Unaacha ujua dhambi ni mbaya, unajiaibisha.
Utu wako. Afadhali mpokee Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nimekunywa ugoro inatosha. Nimekunywa pombe inatosha. Nimevuta bangi imetosha. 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 Leo hii nataka Yesu Kristo uzaliwe ndani ya moyo wangu. Yesu atakuja. Atazaliwa ndani ya moyo wako, utakuwa salama. Haleluya kanisa. Haleluya. Ujana unapita. Ujana unapita. Iko siku ambayo utawekwa mahala kaburi pa maana. Ndani ya jeneza umekaa. Mapua hayo, pua zako hizo zimewekewa pamba. Mdomo umezibwa. Macho umefumba. Hujui kinachoendelea. Ndio mwisho wa maisha yako. Leo unaringa, unaambia habari za Yesu, unaringa. Mimi siwezi kuokoka, mimi ni bouncer. Ubouncer utaisha ndani ya jeneza. Na marafiki zako ambao wanakupenda wakaambia, unajua twende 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 out, twende twende out, twende huko tukatembee, tukatembee supermarket, hapa haja kusali. Hawa marafiki siku tu ndani ya jeneza, upendo wao unaishia makaburini. Kwa hiyo makaburi atakwambia bora limeenda udongo, bora limeenda, ilikuwa ni mbea. Bwana asifiwe sana. Hata kama kuwa mbea. Hii ng'ombe alikuwa anajisikia. Haya, watoa udongo. Ulitoka mavumbi. Kweli ulikuwa mbea wewe. Kweli ulikuwa unasumbua kwenye mzengo yetu. Kwenda ulikuwa mwizi. Pale pale. Hakuna rafiki yako. Ndio wanasema kwamba rafiki wa kweli ni nani? Ni nani? Sio Athumani wala Juma. Wanasema sana. Ni nani? Ni nani? Yeye upendo wake anasema hauna kikomo wala mwisho. Haleluya kanisa. Upendo wa Mungu ni wa agape. Rafiki anaweza kukutema au mama yako, shangazi, binamu, wasema ina tuliache, wakuacha, upendo umekoma. Lakini Yesu anasema ya kwamba upendo wake unapita fahamu za wanadamu. Ni upendo wa agape. Akikupenda amekupenda, sema amen. Yesu anakupenda jioni ya leo. Ndio maana amekuja mwaka mzima, anakupenda, ndio maana anakupa uzima, anakupenda, anakupa neema yake juu yako, sema amen. Yesu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Juzi mtu mmoja tu, angalia, ujue ndio utajua kwamba Mungu anakupenda. Wewe kama unaotembea, hujagongwa na pikipiki wala gari wala haujafa, Mungu anakupenda. Anakupenda. Au ni ujanja wako? Ni ujanja wako. Juzi hapo Fatu. Na hiyo barabara unapotembea unakemea tu. Kemea. Bwana asifiwe sana. Baba kijana mmoja bodaboda akatoka nyumbani. Mtu akamtengea ugali akawa vizuri, kama ugali kazuri tu, akala mume wake, akala. Ndani ya dakika 10 asikuwa nyingi. Hebu fikiria mwisho wa mwaka, wewe umetembea mwaka mzima haujajikwaa au haujaugua. Wewe ni mjanja. Wewe ni mjanja. Wewe ni mjanja.